Mtazamaji wa Manara TV, Movich hapa. Mambo vipi?
Unbelievable brother.
Unbelievable.
Asante engineer. Asante engineer. Robo finali. Hii ndo Yanga ambayo watu wengi wameikatia tamaa, ila tuliwaambia Mwarabu yoyote ambaye utamfunga Yanga goli 2, goli 3, ukija hapa uwanja Mkapa utazilipa. Hebu vuta picha, unamtumia mwanamke nauli, afu aje. Afu siku hiyo anajichanganya, anakuja, anakukuta una hali kama ile baba. Hatari.
Bwana Pacome Day.
Kitaalamu zaidi, kitaalamu zaidi brother.
Unazungumziaje mchezo wa leo? Pengine mashabiki wa Yanga walitarajia ushindi, lakini sidhani wa goli 4. Ni goli nyingi sana kumfunga CR Belouizdad ambaye amekamilika katika nyanja nyingi sana.
Kwanza Belouizdad timu kubwa sana brother, timu kubwa ambayo imetoka kusuluhu na National Al Ahly nje ndani, lakini wamekuja hapa kwa Yanga. Ukiwatazama unaweza ukasema kama hawajui mpira, lakini ni tutambue kwanza heshima ya Yanga, uwekezaji wa Yanga. Haya mambo ambayo yamewafanya wakina Pacome ni pesa blaza. Hii quality ambayo tunayo ni pesa zote. Uwekezaji wa Engineer Hersi Said umesababisha wanayanga wengi tunakuwa tuna amani. Mechi ilikuwa ni ngumu, lakini tuliwatafuta kuingia kwenye mfumo. Kwanza kipindi cha kwanza tumewashambulia, ni kama vile Waarabu walitumia tekniki ile ya raundi ya kwanza ambayo walikuwa wanakaa nyuma wanasubiria counter attack, lakini msimu huu Mwalimu Gamondi alikuja na mbinu mbadala. Kama wanasubiria counter attack, basi Jobu pamoja na mwenzako Baka muwe macho kabisa. Ndio maana umeona kuna muda ambao ukimwangalia Malisa anapandisha sana timu. Kuna muda huku wanamuita usiende sana, kwa sababu njia yao ambao wanaitumia Belouizdad ni counter attack. Kwa hiyo ukijisahau kwenda kushambulia, mwisho wa siku utatoka katika mfumo wa mwalimu. Mimi niwaambie brother, Mwalimu Gamondi mwalimu mkubwa sana. Hapa katikati amepata maneno mengi sana, amelinganishwa na watu wengi sana. Mpira wa miguu ni mpira wa kuamini. Trust on the process. Process yetu Yanga ni hii. Msimu huu tunaenda kufanya vizuri. Baada ya msimu wa mwaka jana, msimu huu tunaenda robo finali. Tayari tuna chuma 4.
Kitu gani hasa mnakifuata Misri?
Misri ataenda kutueleza. Kwa sababu national team kubwa, kula twendi kuzuia, tunaenda kushambulia. Na huo ndo mfumo wa Mwalimu Gamondi. Tunashambulia mwanzo mwisho. Linalotokea litokee. It's football. Unapocheza na timu kama Man City, wewe ndo unabidi uangalie mfumo wa kwenda kumzuia Man City. So Man City aende kukuzuia wewe. Ndio Yanga hii. Unapocheza Benjamin Mkapa, wewe ndo utabidi umzuie Yanga. So Yanga kukuzuia wewe brother.
Gede amefunga goli lake la kwanza katika mashindano ya kimataifa.
Hiyo ni steka ambaye tulikuwa tunamtabiria makubwa sana. Kufunga kwake imeleta hali ya kujiamini. Katoka kufunga goli 2, sasa hivi katoka kufunga goli 1. Lakini unamwangalia Gwede katika mfumo wetu ambao tunautumia ni steka ambaye anaingia moja kwa moja, kwa sababu ni mtu ambaye anaweza akatuliza mipira vizuri na akachezesha watu. Angalia hata ile goli aliyoenda kulifunga ni goli la ufundi sana. Wametucheka, wametubeza, lakini mwisho wa siku sisi tunang'aa kimataifa. Hii Yanga ni ya kimataifa. Na nitume salamu, leo ni siku ya kuzaliwa kwa mamangu. Mamangu ni mtu wa Simba, lakini kwa matokeo haya ameyapokea blaza.
Shukrani sana.
Asante sana.